Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu:
I, Robert Gabriel Mugabe, do swear.
Rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 95. Na watu kutoka sehemu mbalimbali barani Afrika waeleza jinsi wanavyomkumbuka.
Tunachotakiwa kujifunza kwa Mugabe ni kuwa wazalendo wema wa kutetea maslahi ya wananchi kwa maslahi ya taifa zima.
Na michezoni, hatimaye fainali ya michuano ya US Open. Serena atakuwa akitafuta kuandikisha rekodi nyingine miongo miwili baada ya kushinda michuano hii kwa mara ya kwanza kabisa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe ameaga dunia nchini Singapore akiwa na umri wa miaka 95. Amesifiwa kama mwamba na shujaa aliyepigania bara la Afrika. Lakini wanaompinga na kumkosoa wanasema alikuwa ni kiongozi wa mabavu aliyevuruga uchumi wa nchi yake. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Amefariki dunia akiwa mbali na nyumbani baada ya kupitia mengi katika miaka yake ya mwisho duniani. Mwamba barani Afrika, lakini miaka miwili iliyopita alilazimishwa na jeshi lake mwenyewe kuondoka madarakani. Lakini sasa risala tele za rambirambi na nyingi hasa zikizingatia wajibu wa awali wa Robert Mugabe katika kuikomboa nchi kutoka ukoloni wa Uingereza. Alikuwa kiongozi wa kwanza aliyechaguliwa kwa mfumo wa demokrasia Zimbabwe. Baadhi ya watu ilikuwa ni kama wanamwabudu Robert Mugabe. Mugabe alijikita uongozini miaka 37 pasipo na nia ya kutaka kuondoka. Lakini baada ya kuanza vyema kama kiongozi, baadaye akawa kiongozi wa mabavu na akivuruga uchumi. Lakini wengi hapa bado wanamtetea kama kiongozi.
He was my first president,
Alikuwa rais wangu wa kwanza, kwa hiyo kwangu anastahili heshima pia.
so to me, he deserves a great honor as well.
The poverty that is in Zimbabwe right now didn't come because of Mugabe.
Umaskini uliopo Zimbabwe sasa hivi haukutokana na Mugabe, bali uliletwa na wazungu.
No, the poverty that is in Zimbabwe came because of the whites. The whites, when we took over our land, the whites brought poverty upon Zimbabwe.
Tulipochukua ardhi, wazungu walituletea umaskini Zimbabwe. Mugabe hakukosea.
So Mugabe was right.
Lakini kama ilivyo katika jukwaa la kimataifa, kuna mgawanyiko kuhusu nani hasa anafaa kulaumiwa kwa matatizo ya Zimbabwe.
Baba vakatirwadzisa nguva yakareba.
Mtu huyu alisababisha mateso mengi kwa muda mrefu, na mfumo huo bado unatukandamiza hii leo.
Nanhasi system yayo inongotidzvanyirira nanhasi uno. Ingori imwe chete hapana chatakachiva. Tiringoshungurudzwa muZimbabwe muno.
Hatukufanikiwa katika lolote, na hili ni jambo alilianzisha yeye.
Nezvaakasiya agadzira Mugabe hatibviswe tichingotambura.
Robert Mugabe alianzisha taifa ambalo lilipata ufanisi mwanzoni mwa uongozi wake, lakini akaongezea ukatili katika kuzima upinzani katika uongozi wake. Rais Emmerson Mnangagwa amesema ni baba wa taifa la Zimbabwe na nguzo ya bara la Afrika. Kwa hiyo, hatimaye mwili wake unaporudishwa Zimbabwe, anatazamiwa kupumzishwa kwa heshima zote. Baada ya kifo chake, kilichosalia sasa ni kusubiri na kuona kama kweli ni mwanzo wa maisha ya raia wengi wa Zimbabwe kubadilika. Esther Kahumbi, BBC.
Robert Mugabe aliongoza Zimbabwe kwanza kabisa kama waziri mkuu na baadaye kama rais tangu ilipojinyakulia uhuru wake mwaka 1980. Aliwahi pia kuwa kiongozi wa vikosi vilivyopigana na utawala wa wazungu wachache, wakati huo nchi hiyo ikijulikana kama Rhodesia. Mwanzoni alikuwa ni maarufu sana hasa kwa kuwapa raia weusi nafasi za kupata huduma za afya na vile vile elimu. Lakini tangu mwanzo alihusishwa pia na ukiukaji wa haki za binadamu, hasa dhidi ya kabila la wachache Ndebele. Alex Mureithi anatuarifu zaidi.
Thank you for voting for me once again.
Kama kuna jambo moja la kutajwa katika kumwelezea Robert Gabriel Mugabe ni jinsi alivyoshikilia madaraka. Ni kiongozi wa pekee ambaye raia wa Zimbabwe wanamfahamu tangu nchi kujinyakulia uhuru mwaka wa 1980.
Rais Mugabe na mkewe wa pili Grace waliongoza nchi kwa mabavu. Lakini nchi ya Zimbabwe ambayo wakati mmoja ilikuwa imeimarika sana, ilipozorota kiuchumi katika miaka 2000, kiwango cha mfumuko wa bei na mapato kikazidi, na hasa ni kutokana na sera mbaya ya ardhi. Sarafu iliyochapishwa ya thamani ya juu zaidi ikawa ni noti ya trilioni 1. Baadaye katika uongozi wake, maandamano kuipinga serikali yakaenea kote na kuwa ni tisho kwa chama chake kilicho uongozini cha ZANU-PF. Maandamano yalifanyika kufuatia mzozo wa kiuchumi ambao uliyafanya mabenki kuachwa hayana fedha na serikali ikitatizika kuwalipa wafanyakazi wa umma. Sauti za malalamiko zikazidi na wengi ya waandamanaji wakivalia rangi za bendera ya taifa na wakiiona kama ishara ya mabadiliko. Uchaguzi wa mwaka 2008 ulitazamiwa utakuwa ni wa ushindani mkubwa kwa Bwana Mugabe. Mamilioni ya wapigaji kura wa Zimbabwe waliojitokeza kupiga kura walitumaini kura yao ingelileta mabadiliko. Lakini uchaguzi huo uliokuwa na vurugu za kisiasa uliishia kwa matokeo ya utata. Kiongozi wa upinzani Morgan Tsvangirai wa chama cha MDC alipata ushindi mwembamba katika raundi ya kwanza, lakini baada ya upinzani kususia, Bwana Mugabe akatangazwa kuwa mshindi. Serikali ya muungano ya kitaifa ikatayarishwa mwaka 2009 na Bwana Tsvangirai akawa waziri mkuu, huku Bwana Mugabe akidai alitaka kuirudisha Zimbabwe katika ukoloni.
I had hoped
Nilitumai kuwa Rais Mugabe angesema serikali ya muungano ni awamu ya mpito, ambapo mwishoni mwa awamu hiyo angekabidhi madaraka kwa kufanya uchaguzi huru na wa haki. Kwa bahati mbaya hakufanya hivyo.
Mwaka 2000 mashamba ya kibiashara ya wazungu ambayo yalikuwa ni kati ya yale yaliyofanikiwa zaidi barani Afrika yalinyakuliwa kwa nguvu kutokana na amri ya Bwana Mugabe. Ubishi wake ulikuwa ni kwamba katika nchi yenye watu milioni 14 ni wazungu 4,000 tu wa Zimbabwe walikuwa na ardhi, wakimiliki 80% ya ardhi yote yenye rutuba, na wengi walio weusi walitaka umiliki. Usimamizi mbaya wa kiuchumi na ufisadi uliitokomeza nchi katika umaskini, licha ya kwamba wakati mmoja ilikuwa tajiri, na utamaduni wa kuwapendelea wachache ukapata mizizi. Ni nani anaweza kusahau safu zilizokuwa tupu madukani na foleni ndefu za mafuta? Mkate mmoja uligharimu trilioni nyingi. Hiyo ilikuwa ni ikiwa utapatikana. Raia wa taifa hilo ambalo wakati mmoja lilikuwa la kujivunia wakaanza kuyatoroka makao yao na kuwa wakimbizi wa kiuchumi katika mataifa jirani kama vile Afrika Kusini. Licha ya wakati mwingine kuonekana dhaifu, Bwana Mugabe aliweza kuishi muda mrefu zaidi ya wapinzani wake wengi na gumzo kuhusiana na afya yake kutupiliwa mbali.
I, Robert Gabriel Mugabe, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to Zimbabwe and observe the laws of Zimbabwe.
Lakini mambo hayakuwa hivi siku zote. Robert Mugabe alipata umaarufu katika miaka ya 60 kama kiongozi wa Zimbabwe African National Union. Alifungwa kwa zaidi ya mwongo mmoja kutokana na harakati zake za kisiasa. Serikali ya Ian Smith ilimkataza kuhudhuria hata mazishi ya mwanawe.
So help me God.
Wakati Bwana Mugabe alipoachiliwa kutoka gerezani mwaka 1974, alikimbilia Msumbiji kuliongoza kundi la waasi ambalo hatimaye lilileta uhuru. Aliyabeba matumaini ya Zimbabwe mpya ambayo wakati huo ilikuwa ni koloni ya Uingereza ikifahamika kama Rhodesia. Mwanzoni mara nyingi alihutubu kuhusu kuvumiliana, kujenga nchi na maridhiano. Akaipa elimu kipaumbele. Serikali yake ikaimarisha viwango vya raia wa Zimbabwe kusoma na kuandika na kuwa na kati ya viwango vya juu zaidi kusini mwa Sahara. Lakini muda mfupi baada ya uhuru akaanzisha taifa la chama kimoja cha kisiasa. Kwa wafuasi wake alikuwa ni shujaa wa uhuru ambaye ufanisi wake sio jambo la kutilia shaka. Lakini kwa wapinzani wake alikuwa akiwakandamiza wengi na akitumia kila njia kusalia madarakani. Alex Mureithi, BBC.
Marais mbalimbali wa Afrika wamezungumzia kifo cha Mugabe wakielezea wanavyomkumbuka. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ameongoza salamu za rambirambi kwa kusema kwamba Comrade Mugabe alikuwa ni mwangaza wa mapinduzi, mwanamajumui wa Afrika ambaye aliyetoa maisha yake katika ukombozi na kuwawezesha watu wake. Mchango wake kwa taifa letu na bara la Afrika hautosahaulika.
Naye Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini amesema chini ya uongozi wake taifa hili lilisimama wima kupinga utawala wa mabeberu na hivyo kuhamasisha juhudi za Afrika Kusini kupinga ubaguzi wa rangi. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema hana maneno ya kutosha kuelezea wito ama uzito wa kuachwa na kiongozi shupavu, shujaa na mzalendo wa Afrika ambaye alitekeleza jukumu muhimu zaidi katika kutetea maslahi ya bara la Afrika. Rais John Magufuli wa Tanzania naye ameelezea masikitiko ya kupokea taarifa za kufariki kwa Mugabe. Amesema Afrika imepoteza mmoja wa viongozi jasiri, shupavu, mwanamajumui wa Afrika aliyekataa ukoloni kwa vitendo. Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria amesema Mugabe alikuwa mwanzilishi wa taifa, alipigania kuikomboa nchi yake kwa kukataa utawala wa mkoloni. Aliyekuwa rais wa Kongo Joseph Kabila pia naye ametuma salamu zake akisema bara la Afrika limepoteza mmoja wa wanamajumui shujaa wa uhuru. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Kaa nasi. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Vyama vya upinzani nchini Uingereza vinaungana pamoja kupinga wito wa Waziri Mkuu Boris Johnson wa kuitisha uchaguzi wa haraka kabla ya mkutano wa Muungano wa Ulaya utakaofanyika katikati ya mwezi Oktoba. Serikali ya Bwana Johnson yenye watu wachache inapanga kupiga kura ya pili siku ya Jumatatu, lakini inabidi aungwe mkono na theluthi mbili ya wabunge. Papa Francis amewasili mjini Antananarivo nchini Madagascar akiendelea na ziara yake ya siku 6 barani Afrika. Inatarajiwa ziara yake hii inahusu wasiwasi wake juu ya umaskini, ufisadi na vile vile mazingira. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani linasema zaidi ya 90% ya watu wa Madagascar wanaishi katika hali ya umaskini, huku watoto wengi wakiathiriwa na utapiamlo. Na shirika rasmi la kuchunguza mawasiliano ya simu nchini Urusi, Roskomnadzor, limeonya kampuni ya Google, YouTube na vile vile Facebook wasiruhusu matangazo ya kisiasa katika mitandao yao wakati wa uchaguzi wa mitaa utakaofanyika mwishoni mwa wiki hii, ikisema kampuni hizo hazifuati onyo hilo itachukuliwa hatua kama kitendo cha uingiliaji kati wa masuala ya ndani ya Urusi. Naam, tunarudi katika zile taarifa za kifo cha rais wa zamani Robert Mugabe. Mbali na kuwagusa viongozi mbalimbali duniani na hasa bara la Afrika, raia wa bara hilo la Afrika nao wamekuwa na maoni yao ya namna wanavyomkumbuka. Tunaanza nchini Tanzania.
Mugabe anakuwa ni shujaa mzalendo aliyesimamia haki za wananchi wake. Alipambana na mkoloni kiuhalisia bila kumwogopa. Kwa hiyo sasa tunachotakiwa kujifunza kwa Mugabe ni kuwa wazalendo wema wa kutetea maslahi ya wananchi kwa maslahi ya taifa zima. Angalia hata umri aliyoishi ni umri mrefu sana. Ameshaishi umri wa ziada ambao Mungu aliweka, naye amezidisha.
Alikuwa ni kiongozi mzuri, kiongozi bora, na hasa tutamisi ile misemo yake ambayo ilikuwa inasambaa sana mitandaoni ikionyesha vituko mbalimbali. Sisi tulikuwa tunafurahia, tunajifunza na kufurahia pia hekima yake.
Robert Mugabe alijengea misingi mizuri sana mwanzoni wakati anatetea wananchi wa Zimbabwe, lakini baadaye kwa sababu ya umri wake ulienda na akaendelea kudanganyika kutoka watu mbalimbali, basi amekuwa na mwisho mbaya. Kwa hiyo ni kwamba ndio maana tukufundisha kwamba inabidi ikifika muda fulani unaachia wengine ili waweze kwenda, vinginevyo watakuwa na mwisho mbaya.
Na majirani nchini Kenya walikuwa na yao ya kusema.
Mugabe ni kiongozi mmoja Afrika ambaye ni mzee, ndio nikisaliwa kulingana na vile mimi naweza kumbuka, amekuwa ofisi kwa muda mrefu sana, lakini ni kiongozi mmoja ambaye hakutaka kuondoka mamlakani. Ni kiongozi mmoja ambaye amepeleka nchi yake kwa umasikini sana.
Alikuwa mtu ambaye akisema kitu harudi nyuma, kama vile alichukua mashamba ya wasungu akawapatia Waafrika. Hapo naweza kumpongeza juu si vile tulinyang'anywa mashamba na wakoloni, wengine hawapati.
Mimi nakumbuka Rais Mugabe yenye amekaa miaka mingi na kutawala nchi yake kwa imani, ndio watu wampenda. Hata akisema atakaa kwa kitu anamrudisha tena. Huyo ni msemo mzuri Alikuwa amependa nchi zingine zenye ziko Afrika.
Nchini Uganda hawakuachwa nyuma.
Ninachoweza kusema ni kwamba ni rais ambaye alikuwa amekaa madarakani kwa muda mrefu sana, alikuwa mzalendo na alikuwa akiipenda sana nchi yake.
Kwanza ni rambirambi zangu kwa nchi ya Zimbabwe kwa kumpoteza rais wao. Ambacho ninachokikumbuka kuhusu Rais Mugabe ni kwamba amekuwa akipigania nchi ya bara la Afrika kutokana na ukoloni ulioko na kupigania nchi yake mwenyewe kutokana na wakoloni, na akawafukuza wengi kutoka nchi ile. Hayo ndo nakumbuka, na pia alikuwa mzalendo wa Afrika.
Haya, sasa hivi kukumbuka kwa yule alikuwa rais wa Zimbabwe, sasa hivi ni Mighty Mugabe. Alipigania sana uhuru ya Zimbabwe na jumla alipigania uhuru ya bari ya Afrika mzima.
Licha ya Afrika kumkumbuka kwa mema zaidi, vyombo vya habari vya kimataifa vimekuwa na mtazamo hasi zaidi dhidi ya Robert Mugabe. Gazeti la Sun limeandika kifo cha dikteta, rais katili wa Zimbabwe ambaye uongozi wake ulijawa na umwagikaji wa damu afariki dunia. New York Times ya Marekani imeandika Robert Mugabe aliyesema kwamba Zimbabwe ni yangu afariki dunia. Na The Guardian ya Uingereza imeangazia namna dunia imechukulia kifo cha anayemtaja kuwa shujaa aliyebadilika na kuwa dikteta. Nalo gazeti la Daily Mail linauliza iwapo Grace Mugabe wanayemuita Gucci Grace atafunguliwa mashtaka baada ya kuiba mali za Zimbabwe. Na sasa basi tunazungumza naye mchambuzi wetu Ahmed Rajab ambaye aliwahi kuwa mhariri wa jarida la Africa Analysis. Umeona kumekuwa na tofauti. Afrika inamsifia, mataifa ya Ulaya na vile vile Marekani yanamponza. Nini kibaya hapa?
Hapa ni kwa sababu Robert Mugabe, jambo kubwa lililomponza mambo mawili kwa hakika. Kwanza nafikiri ni hatua yake ya kuchukua ardhi na kuwarejeshea wananchi wa Zimbabwe. La pili ni namna ambavyo anapambana na wale wenye kutaka Afrika ifuate ule mfumo wa mapenzi au kuingiliana kimwili kwa watu wa jinsia moja, ndoa za jinsia moja. Mambo haya kabisa amekuwa akiyapinga. Lakini tukija upande wa ardhi utaona kwamba sie Mugabe alishinikizwa kuchukua watu walichukua za kuchukua mashamba na kugaia watu, na alishinikizwa na wale waitwao wazee au wakongwe wa ukombozi ambao wakati mmoja walimiminika katika ikulu ya Harare na hata wakaharibu viwanja vya ikulu ya Harare, wakaenda haja ndogo pale, kwa sababu akitaka lazima achukue hatua ya kuwagaia ardhi, kwa sababu ukombozi wa Zimbabwe ulikuwa ni ukombozi wa kupigania ardhi.
Ndio.
Na ilikuwa ni hatua mbili. Hatua ya mwanzo, ardhi ilifanya kazi uzuri mambo ilipochukuliwa. Uzalishaji ulikuwa mwema, ulikuwa wa kunufaisha wananchi na wale wakulima. Hatua ya pili ndio ilikuwa na tatizo, kwa sababu ardhi iligaiwa kwa watu ambao walikuwa karibu naye, jamaa zake na vibaraka wake au vibaraka vyake. Na jambo la pili la uchumi, wanasema kwamba ameharibu uchumi, lakini kweli uchumi uliharibika, lakini hatua zilianza tangu miaka ya 80 pale Mugabe alipoamrishwa na Benki ya Dunia vile vile na shirika la idara ya Umoja Mataifa ya fedha IMF ya kutaka kufuata kile walichokiita mipango ya kurekebisha uchumi, Structural Adjustment Program. Sasa hapo ndipo mambo
Balaa ikaingia uchumi. Lakini mbona Wazimbabwe, baadhi ya Wazimbabwe wengine wanamlaumu yeye moja kwa moja, kwani hawajaelewa hilo?
wanaelewa, lakini bila shaka wapinzani wake watamlaumu kwa sababu yeye ndiye alikuwa akiongoza serikali. Kwa hivyo lazima lawama zitamwangukia yule mwenye kuongoza serikali.
Umewahi kukutana na yeye we mwenyewe hapa alivyokuja London?
Nimewahi kukutana naye, nikamfanyia chai.
Ni mtu aina gani? Alikuwa mtu aina gani?
Ni mtu ambaye ni mkarimu, ni mtu ambaye mpole, ana akili sana. Na vile vile jambo jingine, hawa waandishi wa magharibi walikuwa kama wakimwogopa, kwa sababu akikutana nao alikuwa akiwatisha, akiwa intimidate Kwa namna ambavyo uhodari wake na akijua kwamba anawashinda kwa bongo, kwa hivyo alikuwa kidogo akiwaweka mahali pao, na jambo hilo alikuwa hawalipendi kabisa vile vile. Lakini ni mtu ambaye hodari, ni mtu ambaye ni muungwana, mtu ambaye nimeona kwamba mwenye heshima zake na tabia nzuri kwa hakika.
Sasa hivi Mnangagwa anaonekana kumpa sifa tele na yeye ndio alimng'oa madarakani.
Mtoto wake ni mtoto wake, lakini lazima mpe sifa kwa sababu wao ni chimbuko lake yeye.
Unafikiri ni kwa nini?
Hawa ni watoto ambao yeye mwenyewe alikuwa amewalea katika ukombozi wa Zimbabwe. Na vile vile anatambua kwamba ukimweka kwenye mizani Mugabe ataibuka zaidi kwamba ni shujaa wa ukombozi wa nchi yake.
Asante sana Ahmed Rajab. Basi tutaendelea na taarifa hizi wakati siku zinaendelea. Shukran. Na hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili, ambapo hivi leo tunazungumzia kifo cha aliyekuwa rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 95. Na sasa hivi kando tutaangalia kama tutaweza kuletea michezo, lakini ikiwa michezo haijaingia ni kukumbusha tu kwamba tumepata risala nyingi tu za rambirambi kutoka maeneo mengi. Kwa mfano inasemekana kwamba Kenya wataweza kupeperusha bendera yao nusu mlingoti, na vile vile Tanzania pia wametangaza siku kadhaa za kuweza kuomboleza kifo cha shujaa huyu ambaye anaonekana na Waafrika wengi kama shujaa wa Afrika. Na sasa basi tunaingia katika michezo ambapo utaungana naye Beryl Wambani.
Asante sana Mariam. Na katika michezo tunaanza na tenisi ambapo miaka 20 baada ya kupata taji lake la kwanza katika michuano ya US Open, Serena Williams amefuzu kucheza fainali dhidi ya raia wa Canada Bianca Andreescu. Bianca hakuwa hata amezaliwa mwaka 99 wakati Serena alipopata ushindi wake wa kwanza. Mechi yao itachezwa hapo kesho Jumamosi jijini New York. Kwa upande wa wanaume, mechi za leo za nusu fainali kati ya Rafael Nadal dhidi ya Matteo Berrettini na ile ya Grigor Dimitrov anayekabiliana na Daniil Medvedev zitabaini nani atakuwa kwenye fainali itakayochezwa siku ya Jumapili. Mwanariadha nyota na bingwa mara mbili wa Olimpiki Caster Semenya sasa amejiunga na timu ya kandanda ya ligi ya wanawake huko Afrika Kusini. Anafanya mazoezi na klabu ya JVW huko Gauteng ambayo ni moja kati ya timu ambazo zinaongoza kwenye ligi. Kufuatia mabadiliko ya sheria kupitia shirikisho la riadha duniani, Semenya hawezi kutetea taji lake la ubingwa wa dunia katika mbio za mita 800 huko Doha mwezi huu bila kutumia dawa za kupunguza homoni za testosterone, agizo ambalo Semenya amelipinga. Na nchini Uchina, mashindano ya kombe la dunia yanaendelea na mechi za kwanza za awamu ya pili zimechezwa hii leo. Uhispania, Poland, Serbia na Argentina ndizo timu zilizoibuka kidedea. Mechi zingine 8 zitachezwa wikendi. Baadhi ya mechi zitakazochezwa siku ya Jumamosi ni Brazil dhidi ya Jamhuri ya Czech pamoja na mabingwa watetezi Marekani watakaovaana na Ugiriki, na mechi za Jumapili ni Puerto Rico dhidi ya Italia, huku Hispania wakishuka ugani na Serbia. Na tukimalizia katika kandanda, mechi zingine mbili za kufuzu katika kombe la dunia mwaka 2022 zimechezwa hii leo. Ile kati ya visiwa vya Komoro na Togo imeishia kwa draw ya 1-1. Mechi ya pili ambayo iko katika dakika za lala salama kati ya Gambia na Angola, hadi sasa Angola wanaongoza kwa bao 1. Mechi ya mwisho ya raundi ya kwanza ya kufuzu itasakatwa hapo kesho Jumamosi kati ya Botswana na Malawi. Mechi za mkondo wa pili zitachezwa kuanzia siku ya Jumapili. Mechi inayotarajiwa kuzua msisimko mkubwa ni ile kati ya Taifa Stars watakaokuana na Intamba Murugamba ya Burundi jijini Dar es Salaam. Mechi ya kwanza ilimalizika kwa draw ya 1-1 huko Bujumbura. Ni hayo tu katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani. Na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani. Kwaheri.
Na mimi ni Mariam Omar, lakini kwanza na kuacha na kumbukumbu ya aliyekuwa rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe ambaye ameaga dunia. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Tumkumbuke.